وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وقالت اليهود عزير بن الله، وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. صدق الله العلي العظيم. Kama kawaida nilivyonena, inshallah tutakuwa na siku ya mwisho, ikiwa Mungu atatubakisha hai, ya kufunga darasa na kutoa shukurani kwa watu wote waliochangia katika darsa hizi. Lakini hasa pia mimi nachukua fursa hii kwa niaba ya msikiti wa Safa kumshukuru kijana chetu, ndugu yetu, wakili Abdul Munim kwa mchango wake wa kuelimisha. Na ukweli wa mambo, ukiishi katika, napenda tu kutanabaisha, katika kufuatilia kesi zilizoko katika mji wetu, hususan kesi za watu na mali na kukopesha na kununua, utakuta kwamba matatizo mingi yasababishwa na makosa yanayofanyika katika mwanzo wa kuelewana na kutoandikiana kama alivyosema, na kukiuka misingi ya dini kabla misingi ya kisharia ya Kenya. Hakuna aya ndefu katika Qur'ani kama aya ya kuandikiana mkizaniana. Hakuna kutoka kwenye Qur'ani, kutoka mwanzo mpaka mwisho, hakuna aya ndefu kama aya inayozungumzia masala ya nini? Ya kuandikiana kwenye muamala. Lakini sisi ukimwambia mtu kitu utasikia hatuaminiani mimi na wewe, sijui kadhaa, sijui kadhaa. Matatizo yako hapo. Ala kulli hal, kwa hiyo tunamshukuru kwa maarifa ambayo ameweza kuwapatia watu, na tuwaambia bado mihadhara hii hata kama ishatolewa, imerekodiwa na imehifadhiwa kwenye mitandao, hata wale ambao hawakupata kuhudhuria darasa, sawa ile mihadhara ya madaktari nyuma na hii utaipata katika kurasa za YouTube na Facebook. Mtu aweza kuketi pia kwa makini akarudia tena kwa makini akaweza kufaidika. Tukirudi katika mada yetu, twazungumzia shakhsia ya Mayahudi na Bani Israila. Na kama mwakumbuka, nilinena mwanzoni kwamba tukitaka kuizungumzia shakhsia hii itabidi tuwasikilize mwanzo wana saikolojia wasemaje, kisha turudi kwenye Qur'an. Na kwa muda wa siku tatu takriban Nimejaribu kusimama kunukuu uchambuzi wa wanasaikolojia mbalimbali walioisoma shakhsia ya Mayahudi na kuweza kutueleza ni shakhsia yenye maradhi aina gani. Ingawa sikuweza kumaliza yote na yatakuwa ni marefu sana, lakini tumepata sura ijmalia kama wanavyosema, sura ya kijumla. Imeadia tuingie katika sehemu ya pili kwa sababu ndio muhimu pia na ni ndefu nayo pia, nitawaomba subra. Aweza pengine ikatuchukua siku 3 ama zaidi. Nayo ni kuisoma shakhsia ya Bani Israila na Mayahudi sasa kwa mtazamo wa Qur'ani. Yale yalikuwa ni maneno ya wana saikolojia. Taban kuna mambo kadhaa kabla sijaingia nataka tuyaweke wazi. Kwanza, uslubu wa Qur'ani wa kukieleza kitu ni tofauti na uslubu wa zitabu za kielimu. So mwanasaikolojia akiandika kuhusu kitu fulani chenye mahusiano na saikolojia, ana methodology yake inampeleka akataja, akatumia misamiati na kadhalika. Lakini Qur'ani hakikufuata uslubu huo kitabu hiki, kwa sababu si kitabu cha saikolojia. Kama vile kinapokuja kuzungumzia mambo mengine ya sayansi, hakifuati uslubu wa uandishi wa nini, wa kisayansi, kwa sababu si kitabu cha kisayansi. Qur'ani huwa yatupilia kama ishara na alama. Ni jukumu la msomi na mfasiri wa Qur'ani aziokote ishara zile na alama zile, azitengenezee muundo uweze kuzitengeneza katika mfumo kamili wa taswira au wa nadharia. Kwa hivyo Qur'ani haikuja kuyapa majina maradhi yao kama vile walivyotupa majina wanasaikolojia, ikatuambia mathalan Mayahudi wana maradhi yanaitwa shakhsia mutanaqidha, jununul azama, sijui al-inziwa, al-intiwa, al-in'izal, al-udwaniya, sijui. Qur'ani haikuja na misamiati. Qur'ani imekuja ikatupa zile zinazoitwa sumat, nilowaambia imetupa tu. Angalia Mayahudi wana sifa hii, angalia Mayahudi wana sifa hii. Lakini ile sifa ukisimama nayo ukaichambua, utaiweza kuiregesha kwenye maradhi fulani. Hapo sasa itakuwa ni kazi ya wasomi wa Qur'ani. Kwa hivyo kwa upande wa Qur'ani tutatumia neno sifa zaidi kuliko kutumia neno shakhsia, na ndio utawapata waandishi wa Qur'ani wa vitabu zingi walipofika kwenye mada hii hawakutumia sana neno shakhsia ama neno sumat, wametumia neno sifatul yahudi fil Qur'an au sifatu bani Israila fil Qur'an. Wameshiria tu sifa ya kwanza, sifa ya pili, sifa ya tatu, kisha wewe mwenyewe utajua namna ya kuzichambua. Hiyo nukta ya kwanza ya kimsingi. Nukta ya pili, nimepitia kama zitabu 6 7 zinazozungumzia kuhusu sifa za Mayahudi. Nikafuata, hata imenipa tabu sana hii mada, kwamba ule ukweli imenipa tabu sana, kwa sababu mwanzo nilifuata mwongozo wa orodha. Nilisema nikija kuitoa hii darasa nitazitaja hizi sifa kiorodha, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Lakini nikitahamaki nimeona mimi mwenyewe mwenye kufuatilia imenichosha. Ni nyingi sana hizi sifa. Sema si masala ya sifa 5, si masala ya sifa 7, si masala ya sifa 15. Nilikuwa naendelea na shuka na hufanana zingine, lakini kila moja ina pembe yake. Nikanena mimi mwenye kuandaa itanichosha na wenye kunisikiza itafanya nini? Itawachosha. Sasa ikaniilia fikra nibadilishe Ndio nimechelewa kiasi fulani, hata nitajaribu kwenda mbio katika ile mada nilionayo mkononi ambayo nishamaliza kuiandaa na siku ambayo nataka kuitoa pia kukuona rushing kiasi kikubwa. Nikaamua nizi group zile sifa, nijaribu nitengeneze unwani kama tatu ama nne, kila unwani au kila group niipe jina, kisha nizikusanye zile sifa zote, kama ni sifa 70, kama ni 60, niande kuziweka, kuzigawanya kulingana na zile unwani, kisha tusome kwa magurupu. Nikaona ndia hii itakuwa rahisi zaidi, na kiasi cha kuwafikiwa kusema ule ukweli kitakuwa ni si kikubwa sana, kwa sababu wakati umenisonga na nafukuzana katika upande wa kuandaa. Kwa hivyo nimetengeneza grupu tatu. Kwa nini nimenena hili? Kwa sababu katika kutengeneza hizi grupu katika lugha au katika elimu ya mantiki, hususa katika kipande cha methodology, masala wanaoita manahijul bahth, mifumo ya research, ni lazima ukitengeneza unwani tatu. Mfano mimi ninapokuja hapa Swafaa kituoni, nikasema hapa Swafaa kuna wanafunzi 200. Nikianza kusema 1, 2, 3, 4 mpaka 200 mtachoka kusikiza, na mimi itanichosha kunena. Naweza kutumia mfumo wa kuwa group, lakini kuwa group nitawa group kwa msingi gani? Isimwate mtu nde. Mfano, naweza kutumia msingi wa kimaeneo, wa kinchi. Nikasema hapa kituoni tuna wanafunzi wa Kenya, tuna wanafunzi wa Tanzania, tuna na wanafunzi wa wapi? Wa Uganda mathalan. Hiyo ni asas katika ilmu mantiq, wanaita asasul mantiqa. Nimetumia eneo katika kugroup. Kuna wakati la naweza nikatumia kiwango cha elimu, nikawa group kulingana na kiwango cha elimu. Nikasema hapa wanafunzi watakuwa grupu tatu mathalan. Kuna wanafunzi wa nasari, kuna wanafunzi wa primary, kuna na wanafunzi mathalan wa secondary. Lakini ukiziangalia hizi asas, lau utatukua asasi ya kwanza ya kinchi, utakuta msingi wa kiwango cha kielimu utagongana. Kwa sababu ukitukua wa Kenya ndani kwaweza kuwa kuna wa ibtidaia, kuna wa mutawasita, kuna wa nini, wa thanawia, wameingiana. Ukija ukitukua msingi wa huku, matatizo ni hayo. So yataka uhodari kwanza na utulivu pili, na kitu kinachoitwa ufuatiliaji, istiqra, kimoya baada ya kimoya, ili ukigrupu grupu zako zisimuate mtu nde. Na hapa najaribu kwamba nimeeleweka. Pakiwa pana upungufu ni wakati ulikuwa mchache wa kuweza kusoma vitu kama hizi, kwa sababu ulikuwa ni lazima zile sifa zote 70 niziweke mbele yangu na nijaribu kukiangalia kila kimoya changia kwenye grupu gani. Ala kulli hal, kwa kujaribu na paweza pakasahihishwa, nimetengeneza grupu tatu katika sifa za Mayahudi kwenye Qur'an. Msingi nimetumia msingi gani? Nimetumia msingi wa kigawanyo cha mwanadamu. Nimetumia msingi wa kifikra na wa kiakili, msingi wa kinafsi na wa kiroho, na msingi wa kinyendo na kiutekelezaji. Kwa maana kuna sifa za zungumzia Mayahudi matatizo yao ya kifikra na ya kiitikadi. Nimeziweka grupu moja na ziko karibu sifa 10 na kitu kwenye Qur'an au zaidi. Hizi za tuonesha hawa ni watu msingi wao wa kifikra una mushkil, msingi wao wa kiitikadi una nini? Una mushkil. Hizi tumeziita asumatul au asifatul fikriya wal aqadiyya, sifa za kifikra na sifa za kiitikadi. Au weka, ondosha neno aqadia, weka imani. Waweza kunena asifatul fikriya wal imaniya.
Hilo ni gurupu la kwanza. Gurupu la pili nimeziita asifatu nafsiya, sifa za kinafsi, na nitakuja kuwapa mifano. Mfano, Qur'ani imerakizi sana katika hisia kwamba ni makhawafi sana Mayahudi. Khaufu si sifa ya kifikra, khaufu ni sifa ya nini? Ya kinafsi. Qur'ani mathalan imewazungumza ni mabakhili Mayahudi, katika watu wenye tabia ya ubakhili hali ya juu. Albukhlu ni sifa ya kinafsi, na hakadha. Hizi nimeziweka nazo, tutakuja kuziona ni sifa 10, ni 15, ni 20, ziko katika gurupu ya asifatun nafsia. Kisha kuna gurupu ya tatu nimeziita asifatu sulukia, sifa za kinyendo. Sasa hapa hatusifu fikra yake wala hatusifu nafsi yake, twasifu matendo yake. Na hapa pia kuna sifa nyingi ndani. Moja, wapenda sana kupereketa fitna. Qur'an imenena, sio? Wapenda kila ukiona kullama unena ile aya, kila wakiuroromesha moto au kadu nara atfaahu Allah, Mwenyezi Mungu hufanya nini? Huzima. Wao ukienda ukiuzima utafuta, wakaupepea wakauchokora mpaka ukawaka tena. Sasa hii si sifa ya kifikra wala si sifa ya kinafsi, hii ni sifa ya sifu matendo ya kiutekelezaji ya Mayahudi. Na hapa pia kuna sifa zao nyingi. Na katika haya hili gurupu la tatu la masifa ya sifa za kiutekelezaji wa kimatendo pia waweza kuzigawanya ndani, lakini sitazigawanya, kuna nataka kufupisha wakati. Kuna utekelezaji upande wa kiuchumi, kuna utekelezaji upande wa kisiasa, kuna utekelezaji upande wa kijamii, kuna utekelezaji upande wa kidini. Pia waweza kuzipiga mafungu ukapata mafungu manne matano ndani yake, lakini sisi tutafuata mfumo huu. Kwa hivyo nawaomba, nimewachelewesha kwa utangulizi, tutazisoma sifa za Bani Israila na Mayahudi kwa mfumo wa magrupu, si kwa mfumo wa moya moya. Na magrupu ni mangapi? Ni matatu. Mwanzo tutawasoma sifa zao za kifikra ambao ndio msingi wa kila kitu. Pili, tutazisoma sifa za kinafsi. Tatu, tutazisoma sifa za nini? Za kinyendo. Tukianza na sifa zao za kifikra na za kiitikadi na za kiimani. Kwanza, imani yao kuhusu Mungu. Itikadi kidini, yani watu wengine wana misingi yao, lakini sisi watu wa dini, na mtu yoyote wa dini msingi wake wa kwanza wa fikra ni mtazamo wake kuhusu Mungu, mengine yote huya baadaye. Na hapa ndipo tofauti ya baina mwanafikra wa kidini na mwanafikra sokuwa wa kidini. Mwanafikra wa kidini akianda alfube ya fikra zake ni antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli, kisha mengine huya baadaye. Sasa mtu anayejiita wa dini, mtu alionena hakuna Mungu, hatutaki Mungu, ni nature, ni nini, huyo ametufupishia kazi. Hatuna mjadala naye, mjadala naye tutakwenda nao mbali. Lakini shida ni mtu ambaye anajitangaza ni mtu wa dini, kama kundi la Mayahudi mpaka leo wao wanajitangaza katika ulimwengu kwamba ni kundi la dini na ni kundi ambalo lajenga misimamo yake na nadharia zake na siasa zake na mapambano yake yote kwa mujibu wa mitazamo ya nini? Ya kidini. Sasa kitu cha kwanza tuangalie ufahamu wao wa kidini ukoje. Sisi Waislamu tuna upungufu, sitaki muende hoko, lakini tuzungumze hali inavyotakikana.
Chochote unachokabiliana nacho kwenye kukifanya chaanza kwenye imani yako ya Mungu. Hata halali na haramu ni msingi wa kuamini nini? Mungu. Unapopewa chakula wewe ukasema sili, kwa nini hulwa? Nafunga. Kwa nini wafunga? Mungu ameambia nifunge. Turudi kwenye msingi wa Mungu. Kwa hivyo wewe umewatakula kwa sababu ya imani ya nini? Ya Mungu. Unapopewa tembo ukasema la, sitaki. Kwa nini hutaki? Ni haramu. Maana ya haramu ni nini? Mungu amenikataza. Oh, wewe. Kwa hivyo msukumo uliokusukuma kukataa kunwa tembo ni imani yako ya nini? Ya Mungu. Imani hii ikiingia kasoro ama kupotoka ama nyongeza ama mambo yoyote ya kuweza kuharibu, ni maana athari yake itadhihiri mpaka kwenye matendo yako. Utakuwa wa behave kidini, matendo ya makosa wayafanya kwa lengo kwamba ni dini, na kumbe ni makosa. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu imani yako ulioijenga ya kidini kutoka mwanzo imejengwa makosa. Na ndio ule una rafiki yangu mmoja na maneno unena, musifikiri hii dini hutuongoza. Bila shaka hutuongoza, lakini dini ni kama dawa. Dawa ukipewa utumie, ina mipango yake. Ukiitumia makosa itakupa matokeo ya nini? Ya makosa. Swala yaweza kukutia motoni, sio tu kukupeka peponi. Na hii ndio hatari. Kuna watu waweza kuona wao washishie dini, lakini katika kushika kwao dini wao ndio wapotea, waingia kwenye nini? Kwenye moto, kwa sababu mitazamo yao ya kuifahamu dini wamefahamu makosa. Na mkimsoma Mtumi katika upande huu haelezwi sana, haelezwi sana sana, huelezwa amewaambia watu swalini, amewaambia watu. Wapa mfano mimi siku moja amekwenda kusifiwa mtu mbele ya Mtumi kwa ibada fulani, mashallah, madini ya uyadhini alfajiri, kila tukaenda msikitini yeye ndo afungua mlango, umsifu watu zile baadia kablia mpaka saa 6 usiku watu wote hutoka msikitini, hatoka msikitini. Sifa mrundiko. Lau pale muini kumetokea tatizo kwa taka kuomba mvua, fatiha sharti yake ule. Imani imezojengwa kwa watu, na yeye mwenyewe maskini, si kwamba ana nia mbovu, yeye aona ule ndio Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hebu nitieni wa jamaa. Akaya akamwambia hanieleze. Akaeleza wasadraka ngapi? 1000. Wasoma sijui kadhaa kadhaa. Hula wapi wewe? Tumude swala hili. Kwa sababu ukikusikia una time ya kufanya kazi. Wewe kisikiza hivi namna ufanyavyo ibada na nini, wewe hufanyi kazi. Sasa huli wewe, si malaika hula. Hula wapi? Akamwambia nina ndugu yangu ufanya kazi ndo akieta hula. Akamwambia nduyo ni bora kukuliko wewe. Huyo nduyo ni bora kukuliko wewe. Mbona concept hizi? Yale kinena maneno ya watu wengine wakali. Wewe utatupa mke, utatupa mama, kwenda kumzengea Mungu, kumzengea Mungu nde. Mungu uko kwenye kitanda, pepo nde, pepo iko kitandani. Pepo iko kitandani, wewe kutoka uenda uzijini kuzengea pepo. Wamtupia nani mamako amwangalie? Haya, hii ndio yatupoteza dini, yatengeneza jamii ya wazivu. Kisha nani alikwambia ukiti msikitini kufanya ibada kisha uinuke ufanye mchango? Hii dini haipekeshwi kwa michango jamani. Hii dini hupekeshwa kwa kazi na majasho. Hizi fikra za NGOs za michango za misaada zipekeni vizuri. Hizi za create jamii ya kujitegemea. Niangaliani kabla ya county government, poleni sitaki kuingia serikali iliyoko wala iliyopita. Kabla ya county government hazia zote hakuna basari, watu walikuwa wasomeshi. Watu wakisomesha. Walipokuja kupewa watu wali relax.
Ukirelax waangusha majukumu, watengenezwa jamii. Wanasiasa wataka wakutengeneze hivyo. Hata masala basari, wanasiasa hawaizi iwe kila asubuhi chai yako hinda kwao kutukua. Hiyo wao ndio huwabakisha katika kukutawali maisha yako. Lakini wewe ikiwa wewe leo huhitaji basari ya mtu, wewe ikiwa huhitaji chakula cha mtu, ni nani atakucontrol kwenye maisha yako? Ndio ile niloizungumza la ilaha illa Allah siku ya kwanza ya kihakika. Ukimsujudia Mungu kihakika, ukamfahamu Mungu kihakika, nani atakusababisha wewe usujudu mbele yake? Ha? Nani? Izzatun nafs. Kuna hadithi zimenena wapewe watu sadaka nzuri sana, lakini zisomeni na hadithi zilowaambia mkono ulioko juu ndio bora kuliko mkono ulioko chini. Maana yake nini? Ukiwa mkono wako uko chini, wewe siku zote utadharuliwa kwenye hii jamii. Maana yake nini? Msikubali kuwa watu wa mkono wa chini. Maana yake nini? Fanyeni kazi mule jasho lenu. Kupewa si uzuri jamanini, hata kwa jina la zaka, hata kwa jina la sadaka si uzuri. Huwi na uhuru wako. Na Uislamu yamtaka Muislamu mwenye uhuru wake, mwenye uamuzi wake, Muislamu mwenye nguvu. Sasa waona, narudi pale pale, itikadi yoyote ya makosa ile mzuri ya Kiislamu, ukifahamu makosa ya reflect makosa kwenye maisha yako. Na ndio leo kuna itikadi nyingi zimepotoshwa, zaendeshwa makosa katika jamii yetu ya Kiislamu, na natija yake imetufikisha hapa ilipotufikisha. Sasa Mayahudi problemu yao moya ni hii, wana sifa za kifikra, na Mwenyezi Mungu atueleza maneno haya tutanabahi, sio tu kuwatukana Mayahudi, tutanabahi na sisi tusiingie kwenye sifa kama hizo. Moja ni imani yao kwa Mungu. Pamoja na kwamba wameetewa mitumi, nimewaambia maelfu zitabu, lakini shirki zilikuwa hazitoki kwenye fikra zao. Na utawaona kwa nini hazitoki. Hakuna kitu kitazuka kwa mtana na usiku jamanini, hususan sifa za kifikra huwa ipo, haijapata ground kutoka. Sinaambie ati wamefukuzwa na Firauni, wamekuja mpaka kwenye ufuo wa bahari, umepigwa simbo imepasuka, wamevuka na Mwenyezi Mungu amemwangamiza Firauni. Wakitoka upande wa pili wamwambia Nabii Musa tutaka kigombe. Wafikiri fikra ile imetoka pale pale? Walipozuka upande wa pili wamekuwa kudirika watu kule huabudu kigombe, huabudu kisanamu. Wakamzungukia Nabii Musa, wana Mungu mzuri ij'al lana kama lahum ali. Wewe wafikiri yani pale pale ilizuka ile fikra, ama kulikuwa kuna tashwishi kitambo katika fikra zao, yangoja mahala izuke? Msiamini kwamba ni kitu kimezuka kwa dakika 5, ni mrundiko. Ukimsikia mtu ameritadi, ukisikia mtu sijui amekanusha Mungu, haamki asubuhi, ni mrundiko wa mambo mingi ya siku nyingi, yametengenezwa yametengenezwa, yamekuja yakapata fursa fulani tu. Amekwenda msikitini akaudhiwa na shekhe, siku ile akatangaza yeye uritadi. Ati ule shekhe alimuudhi ndio akamsababisha kutoka kwenye dini. Ile ilikuwa nini? Ni sababu tu. Sasa tusikize Qur'ani. Nimemwambia mimi tutasoma Qur'ani zaidi sasa, si kama saikolojia hizi. Ndio hii aya iliyoko katika Suratu Tauba. Suratu Tauba. Waqalatil yahudu Uzairu ibnullah. Kama vile Manasara kipindi fulani walikuja wakasema Isa ni mwana wa nani? Wa Mungu. Mayahudi kipindi fulani walikuja wakasema Uzairu ni mwana wa Mungu. Na kuna mambo fulani yaliwasababisha wakaenda kwenye mambo hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajibu, awaambia dhalika qauluhum biafwahihim, hayo maneno yao ya midomo yao, wataka kutaba wale waliokufuru.
Qatalahumullah, Mwenyezi Mungu awalani. Kisha pili, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Katika sifa ya kiitikadi au ya kifikra, moja nimewambia ni shirki, ya pili ni kuwapa wanazuoni mamlaka zaidi waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahbar, kizungumzwa ahbar ama kukizungumzwa ruhban, kwa kusudiwa wale mashekhe, kwa lugha yetu ni mashekhe ama maustadhi, sio? Kwa kusudiwa wale wanazuoni wa Kiyahudi na nani na wa Kinasara, walikwenda wakapewa mamlaka ya ziada. Na kariri hapa, hata Uislamu umewatukuza wanazuoni na umeitaka jamii ya Kiislamu iwape mamlaka fulani wanazuoni, lakini mamlaka ambayo hayatavuka mipaka waliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kadri ya ubinadamu wao na udhaifu wao, kwamba wao si mitumi, si maasumina, wao si maimamu, na wao ni wafasiri, si waekaji sharia. Kuna tofauti baina kwamba mtu ni mwenye kuweka sharia na mtu ni mwenye kuifasiri sharia. Mwanachuoni ni kufafanua anayoyataka Mwenyezi Mungu, si kueleza anayoyataka yeye. Wakawapa mamlaka, wakawa huwafutia aya, wakiwaondoshea, huwapunguzia, wakiwazidishia. Ndio Taurati na Injili leo zikafika hapa zilipofika. Moja ni nini? Ni mamlaka fulani walopewa wale maruhban, kwamba waweza pia wao kunena kama ilikuwa wakati fulani Qur'ani imenena kadhaa, tunataka sasa hivi tuibadilishe. Karuhusiwa kuna tembo kidogo, kunywa mvinyo kidogo inafaa. Sasa nyongeza, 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 mwisho ya ubadilisha Uyahudi ama ile dini aloiteremsha Mwenyezi Mungu ikawa nyingine, ikawa nyingine. Na hii ni nau ya shirki, nataka tuwe na hadhari nayo. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wama umiru, mwisho nena, wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Sasa leo dini yao imetengenezwa kama unga ngano. Leo tuifanye mahamri, tutaifanya mahamri, leo tuifanye chapati, leo tuifanye kaimati, yani waitengeneza vile wanavyotaka wao. Na sisi tutahadharini tusiingie kwenye mambo kama haya. Na saa nyingine huja pressure fulani, waona mtu kwambia, lakini lazima hii hukumu ifanywe nini? Ibadilishwe. Tuchunge, kuna hukumu ambazo zina uhakika zatoka kwa Mwenyezi Mungu yaqinan, hazifai kudarwa hizo. Yaweza kuwa bado sisi hatujaielewa, yaweza kuwa ni wimbi tu limepita likatudanganya la teknolojia. Ile teknolojia yenyewe pia ikawa ni wevu tu ya urongo. Angalia leo watu wa LGBTQ, moja katika kuchallenge hukumu za kidini zinazoharamisha masala ya nini, ya mume kwa mume na mke kwa mke, wamejaribu sana kutaka kuonesha kwamba sayansi yasema hivi. Ikithibitika kwamba sayansi yasema hivi, itakuwa nafsi ya dini yagongana na nini? Na sayansi.
Ikiwa nafsi ya dini yagongana na sayansi, itabidi nafsi ya dini ifanyiwe nini? Tawili, ili isikiuke nini? Sayansi. Sasa mara nyingine tunataka tuwe watilivu. Hii sayansi inayozungumzwa inayotaka kufanya masala ya LGBTQ ni kweli ni sayansi ya kihakika ama imeundwa katika factory za wafisadi wa ulimwengu? Ni mwajua leo sayansi inavyotezewa ulimwenguni, mwajua nyinyi leo mpaka katika business. Juzi daktari ametuambia ni nani ambaye haijui Coca-Cola ya dhuru? Ni nani? Yataka sayansi gani sasa hivi? Mpaka kwa kiasi leo ikiwa lindri lako halitakati, tia Coca-Cola litatakata. Tukua Coca-Cola itawanye kwenye bese, litakuwa leupe. Kisha jiulize tofauti yake na Jiki na Omo ni nini? Kisha jiulize matumboni kwako ikiingia hutakasa kiasi gani huko ndani? Lakini hata kukatoka daktari leo akataka kutoa research ya kisayansi kuthibitisha madhara, atanyamazishwa, kwa sababu wewe wataka kuangusha investment ya watu wenye influence ulimwenguni ya mabilioni ya pesa. Kuna dawa zimekatazwa kutoka leo, na hizi si kujisifu, zimetoka Ulaya, ripoti zinazotoka. Wajua Irani, watu waiangalia Irani kwenye masala ya satellite na nini. Irani leo iko mbele sana ulimwenguni katika upande wa kitabibu na wa kimedicine na madawa. Wameweza kutengeneza madawa ambazo nchi nyingi sana haijaweza kutengeneza. Wamekatazwa leseni ya kuuzwa madawa yale ulimwenguni, kwa sababu kuna watu huishi kwenye hizo biashara pia, mbali na zikwazo. Sasa pia mwataka muiangalie hawa Umoja wa Mataifa si watu innocent. Hata katika resolution zinazotoka leo za kwamba kutangazwe maradhi fulani, sijui kutangazwe kitu fulani, zenda sambamba na maslaha ya factory za Ulaya, maslaha ya wenye mamlaka ulimwenguni, mpaka nadharia za kisayansi za kuambiwa chakula fulani hutia vitamini, mara nyingine huwa hupigiwa debe kampuni na hakuna kamwe vitamini. Sasa leo narudi, mnapokuja kuambiwa lakini sayansi imethibitisha kwamba huyu mtoto kutoka akizaliwa alikuwa anao ile nini, si mwanamume ndani. Hiyo sayansi ya kina nani imezothibitisha mambo hayo? Tusipokeeni wala dhalina amina, ambao hakuna sayansi hiyo. Na kuna baadhi ya wataalamu siku kulipoanza ili fujo wali challenge, hakuna. Hutokea confusion wakati fulani, lakini wasema ikikabiliwa kimalezi yaweza kudhibitiwa ikaregeshwa katika nafasi yake. Hutokea mmoja, wawili, watatu katika mamilioni. Kazaliwa kijana mmoja, ndio utamuona mara apenda sana, nimewahi kunena siku moja hapa, apenda sana kuketi keti na wanawake, apenda sana kupewa nazi kukuna nyumbani. Zile atakao ukiziona uzikabili, uzistopishe moya moya, lakini si zitu ambazo ziko kwenye jinzi zake ati haziwezi kubadilishika. Na wasema zikisimamiwa zikakontroliwa, asipewe mbea asinini, atarudishwa katika hisia za kiume sawa sawa. Ama kama ni mwanamke pia waweza kumuona kijana cha kike leo, mara upende punda, mara uvee kadhaa, ukimtamani kwa huyu mwanamume ama mwanamke, kutokea moya moya, lakini haziko ndani ya jengo la kiubinadamu wake na la kisayansi. Ni suluk, ni behavior fulani hujazikadhihiri na zaweza kubadilishwa kimalezi. Wao wamezitunda 1 over billion ama 1 over 10 million ambayo haina uhakika, wataka kuitengenezea nadharia ya kisayansi, wazipuuze 10 million zingine. Hata zile methodi zao za kisayansi huzikiuka.
Leo hizi nadharia za kisayansi zote si 100% bwana, ni chache sana. Wanakuambia nini? Ni 99.9% imethibitika kadhaa, yani kuna moja ama mbili over 10 million haikuthibitika kadhaa, lakini mumeitukua hii ni 99.9 mumeifanya ndio kanuni ya kisayansi. Ile 1 mumeipuza, hamkuifanya kanuni ya kisayansi, isipokuwa kwenye LGBTQ mwataka kuifanya ile 1 ndio kanuni ya kisayansi. Wa ila nadharia zote za kisayansi hazijafika kwenye ile 100%, hazijafika. Ndio hapa sasa tutakuwa ni hadhari katika mambo kama haya. Turudi katika tabia, sifa alizo sifa, hawakutosheka kushirikisha Mungu na kunena Mungu ana mwana na kuwapa wale wanazuoni wao mamlaka zaidi waliopewa na Mwenyezi Mungu. Wakarudi wakamtukana Mungu, wakanena Mungu mbakhili. Kusikia mtu nene sikilia wakati huo mkabili Mungu ni bakhili. Qur'ani ya nas. Rudi katika Suratul Maida, wanenaje? Na Suratu Ali Imran, katika Suratu Ali Imran tuanze, laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiyaa bighairi haqq wa naqulu dhuqu adhab alhariq. Mwenyezi Mungu amesikia neno la wale wanongonao wanenao kwamba Mwenyezi Mungu ni fakiri, sisi matajiri. Kisha Mwenyezi Mungu asema tutayaandika wayanenayo, tuongezee tendo lao la kuua mitumi. Mayahudi yani hao. Katika Suratul Maida, qalatil yahudu yadullahi maghlula, Mayahudi alisema mikono ya Mungu itiziwe pingu. Na hii ni kinaya, ni mithali ya Kiarabu. Mtu akikwambia fulani mkono wake maghlula, yani bakhili. Ni kama kwetu tuliambiwa cha Entebbe hakendi Jinja. Washaelewa wewe uzungumzwa nini? Nasikia fulani bwana cha Entebbe hakendi Jinja, ama cha mfuko wa kulia hakiingii mfuko wa kushoto. Sasa Waarabu kwambia yadullahi maghlula, mkono wa Mwenyezi Mungu umefanywa nini? Utiziwe pingu. Mwenyezi Mungu awajibu awambia ghullat aidihim, kufungwa wao mikono yao. Waluinu, hao wamelaaniwa, bima qalu, kwa yalionena. Bali yadahu mabsutatani, bali mikono ya Mwenyezi Mungu iko wazi. Yunfiqu kaifa yasha, lakini hutoa atakavyo yeye. Haimaanishi iko wazi umimina tu kwa kila mtu, hutoa atakavyo yeye. Yunfiqu kaifa yasha wala yazidanna kathiran minhum ma unzila, mpaka mwisho akanena wallahu la yuhibbul mufsidin, hawa mafisadi. Hii katika tabia ya Bani Israili. Hawakutosheka, wakamzulia Maryam. Mayahudi kabla ya kumtukana Nabii Isa wamemtukana Maryam, wakamuita Maryam ni mwanamke mwenye sifa ile mbovu. Si accident ya siku ile moya iliyotokea, mimi sizungumzi tuhuma. Kuna ile tuhuma iliyotoka siku ile alipoonekana Maryam mara amepata mimba, hakuolewa, watu wakaingia tashwishi. Kisha Mwenyezi Mungu alikuja akaifuta ile, sio? Nabii Allah Isa akatamka akanena, inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya, sio ile, sio ile tuhuma. Mayahudi waliendelea kunena kwamba huyu ni mwanamke kadhaa. Sitaki kulitaja hili jina kumbandika Maryam, ambaye ni katika wanawake wanne ulimwenguni bora ulimwenguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alinena, kamula minar rijali kathirun wa lam yakmul minan nisai illa arba. Walokamilika katika wanaume ni wengi, lakini katika wanawake walosikilia katika kilele cha ukamilifu ni wangapi? Wanne. Wa kwanza ni nani? Maryam. Wa pili ni Asia bintu Muzahim, mke wa Firaun.
Subhanallah, angalia bwana, mambo ya Mungu wallah. Mume hata sijui tumsifu sifa gani katika uovu. Mume Firaun alionena ana rabbukumul a'la. Mke ni katika wanawake bora wanne ulimwenguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema. Hii imaanisha hakuna sababu yoyote ya mtu kunena ni mazingira, ni pressure, ni nini. Waweza kutengeneza mazingira yako chini. Wafikirisha mwanamke hana uhuru tena. Hapo zamani chini ya mfalme ana uamuzi gani mwanamke ule? Lakini aliweza kutengeneza jina mpaka akaingia katika ile wale wanaitwa wanne bora, top 4 katika ulimwengu. Asiya bintu Muzahim na Khadijatul Kubra na Fatimatu Zahra alayha salam. Hawa wakamwambia Maryam, sikilize katika Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu anena wabikufrihim, amelifanya neno lao la ukafiri, kwa ukafiri wao, wa qaulihim, na uzushi wao, ala Maryama, juu ya Maryama, buhtanan adhima, uzushi mkubwa sana. Nataka nisimame hapa. Kuna kusengenya, kuna na uzushi. Kusengenya ni kumnena mtu aibu yake aliyonayo. Hapa ndio watu wengi ukosa. Ukimwambia mtu bwana, mbona wamzungumza mtu wewe kibaya, lakini anazo sifa zake ustadhi. Ni anazo, ndio umeambiwa haramu kuzungumza. Kama hana haiitwi tena kusengenya, huwa ina madhambi makubwa zaidi. Sasa huitwa buhtanan, huitwa uzushi. Sasa wamzulia kitu ambacho hana. Mtu ana maasia fulani hufanya, afanya kweli na watu wayua afanya yale maasia, ukaketi kumnena fulani ni mzinifu, fulani ni mlevi, fulani ni mwizi, fulani huvuta bangi, kwa lengo la kumkejeli. Nataka tufahamiane jamani, hatukweni maneno kwa zipimo. Kuna wakati mweza kuitishana kama marafiki zake, jamani, ni rafiki yetu hufanya mambo fulani, tutamsaidia vipi? Hamujaingia kwenye kusengenya, kwa sababu hamumtaji aibu zake kwa lengo la nini? La kumkejeli. Mwazungumza matatizo, vipi mtafanya nini? Mtayatatua. Lakini mukaketi mwamzungumza mtu aibu zake kwa ndia ya kumkejeli, mwamsengenya. Na hiyo ndio ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumu, ni kama madhambi yake mnaokula nyama yake ya uyusi. Lakini mukimzulia sasa madhambi makubwa. Hawa wamemzulia Maryam, tena wamemzulia kitu kikubwa sana. Na hapa ndipo mimi nataka kuja kutahadharisha, nifunge darasa yangu. Maneno haya nilinena, hizi kadhia zitembeao mitandaoni, na mtu kama ana maoni yake ni maoni yake. Aweza kuwa mtu ako kwenye madhahabi fulani ana maoni yake. Tatizo ikhtilafu ziliyoko kuhusu wake za Mtume, mahala fulani walikosa hawakukosa, walipotoka kumpiga Imam Ali walikuwa ni sawa si sawa, haya tuyaweke mbali. Lakini masala ya kusikilia kwenye kiwango cha kumtuhumu mke wa Mtumi kuzini, na nena wazi mimi hapa, na haya ni maneno ya ulamai wakubwa wakubwa wa Kishia. Nenda kasome Majmaul Bayani ya Tabrasi, nenda kasome Tabatabai. Kuna baadhi ya ulamai wameifikisha hadi ya kutoka kwenye dini Mashia, sikwambii wanazuoni wa Kisuni. Masala ya kufika kwenye hadi kunena mke wa Mtumi, si fulani, mke yoyote. Manake pia kuna wengine pia wametuhumiwa, hakuzungumzwi. Maria ni mmoja ametuhumiwa. Maria alipomzaa Ibrahim kuligongwa tari Madina, mbona kijana chekundu chekundu hiki kimeaa namna hii hakifanani na Mtumi? Mke yoyote wa Mtumi, sawa awe ni Mtumi Muhammad, sawa awe ni Nabii Isa, sawa awe ni Nabii Musa, mtumi yoyote, mke yoyote, haiwezekani kufanya zina, haiwezekani. Aweza kufanya mengine yoyote, Kwa nini? Kwa sababu zinaa haitakuwa ni kosa lake peke yake, itaangusha mpaka cheo cha nani? Cha Mtume. Kwa hivyo hizi masala sijui kina fulani unena Aisha alifanya kadhaa, hakuna. Na kama uko mtu ni mmoja wawili unena ni maoni yake, lakini nenda kasome maneno ya wanazuoni wakubwa. Mimi niwaambia Al-Allama Tabarasi, Al-Allama Tabatabai, Al-Sheikh Tusi, wote wasema ni mustahili mke wa Mtume kuzini. Nenda kasome kwenye aya inenao wadrib lahum mathalan ile mraata nuhin kana tahta abdaini salihaini fakhanatahuma. Kuna hapa ndipo huanza mjadala. Walikuwa ni wake wa mitume wawili wakafanya khiana. Khiana gani walifanya? Na kuomba nenda kasome kitabu cha tafsiri kabla hujaja kwenye wake za mtume, kwenye wake wa Nabii Allah Nuh na Nabii Allah Lut. Ni khiana gani walofanya? Ndipo pale kunapojengwa msingi, ondosha katika fikra yako fikra ya kuzini. Hawa walimbandika na Maryam doa hili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulinda ndimi zetu na mambo ambayo ni hatari mengine makubwa. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Makumbushwa kwamba leo ni tarehe 18, usiku wa kupambukia 19 kutaanza zile barnamij za Ihya Lailatul Qadri insha Allah Taala kuanzia saa 4 ya usiku.